Yes, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah. Nimesimama imara kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Nyuma kamera Shebi Digital, hana baya. Ameendelea kufanya kwa bora vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote kuhakikisha kwamba unapata matukio mbalimbali yanahusiana na Simba kutoka kwa wanasimba wenyewe. Niko maeneo fulani ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na wanasimba mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kilitokea pale katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Ijumaa, lakini pia kile ambacho wanaamini wanakwenda kuifanya pale nchini Misri siku ya Ijumaa ya juma hili. Niko naye teacher pembeni yangu pale, nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hivyo ambavyo nimekujuza hapo awali. Baki nami mpaka pale nitakapokuambia kwa heri, usiondoke. Yes, bwana teacher, mambo vipi?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Yes, Ramadhani inakwenda.
Ramadhani inakwenda, Ramadhani inakwenda.
Yes, bwana, tangu siku ya Jumamosi kidogo hatukupata nafasi ya kukutembelea kutokana na harakati mbili tatu, lakini kwako binafsi nataka kufahamu kile ambacho kilichotokea siku ya Ijumaa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Matokeo hayakuwa mazuri sana kwa upande wa Simba. Binafsi uliyapokeaje na namna kikosi ambavyo kilicheza?
Binafsi yale ni matokeo ya kimpira, ingawa mapokeo yalikuwa tofauti kama mshabiki, umeelewa bwana, na mpenzi wa Simba. Sawa, kwanza hatujawahi kutarajia, sawa, kwa sababu National tangu iumbwe na ianze kuja hapa Tanzania na kukutana na Simba au timu yoyote ya Tanzania, National hajawahi kumfunga mtu hapa Tanzania. Kwa hiyo kitu kama kile lazima mshtuko uwepo. Umeelewa? Mshtuko lazima uwepo kwa sababu ndio kitu cha mara ya kwanza ndio kinatukuta kwa mara ya kwanza, kama ilivyotukuta kwa Raja Casablanca. Hatujawahi kupoteza sisi kwenye makundi na hakuna Mwarabu yoyote aliyokuja hapa sasa akatufunga kwenye makundi. Hatujawahi kupoteza mechi ya makundi. Kwa hiyo mwaka jana nao vile vile ilitustua kama ilivyotustua hii. Mwaka huu tumepata mshtuko tena wa pili, ingawa ni matokeo ya nini? Ya kimchezo, kwa sababu ukiangalia game statistics, umeelewa? Ukiangalia game statistics unaona kabisa moja kwa moja kwamba Simba walidominate mechi. Umeelewa? Kilichoshindikana ni swala la kupachika magoli wapi? Kwenye wavu. Ina maana wachezaji hawakuwa na siku nzuri sawa katika kufunga nini? Kufunga magoli. Lakini ukiangalia uhalisia kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba walidominate mchezo. Kwa sababu ukiangalia ball possession Simba alikuwa na 58, National 42. Sawa eh? On target Simba amepiga on target karibuni 7. Umeelewa bwana? National amepiga on target 2. Moja ndio ile nini? Ndio goli. Nafasi walizotengeneza Simba zilikuwa 9. Kwa hiyo unaona kila kitu Simba alifanya nini? Alikimiliki, alidominate. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kama hii taswira itatolewa hapa. Sawa eh? Ukienda yale matokeo yakifichwa kwamba ni ngapi ngapi, hata wewe ukiuangalia ule mchezo bila kuangalia scoreboard unaona kabisa kwamba National alipata tabu wakati anakutana na nini? Na Simba ndani ya Dar es Salaam. Na ile mechi ukiangalia sana, sijawahi tangu niangalie mechi zote 8 za Simba, iwe za away iwe za nyumbani, sawa eh? Asijawahi kuiona Simba ikicheza katika performance ya namna ile. Simba imecheza katika performance ya hali ya juu, ilikuwa na nidhamu katika kuzuia, ina nidhamu katika holding na ina nidhamu katika kufanya nini? Katika kushambulia. Yani portion zote tatu, yani attacking zone, holding zone na defensing zone. Zote Simba alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba hii game kama tutaenda kuihamishia kule National, chochote kinaweza kikatokea. Tunaweza tukamtoa National pale pale nyumbani kwake. Yaani kikubwa kwamba nafasi zikipatikana basi zifanye nini? Zitumiwe. Lakini Simba imeshindwa kutumia nafasi juzi, ndio kitu ambacho kilichotustua.
Yes, umejaribu kuzungumzia historia ya msimu uliopita ambapo Simba walikuwa hawajawahi kupoteza kwenye mchezo wa hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa, lakini Raja Casablanca akaja akavunja huo mwiko msimu uliopita. Msimu huu kwa mara nyingine tena Simba haikuwahi kupoteza mchezo wowote nyumbani kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, lakini mmepoteza kwa National. Unaamini kwamba mlipoteza dhidi ya Raja Casablanca mchezo wa kwanza kabisa, na mchezo wa pili yes, mmepoteza kwa National Al Ahly, lakini mlifuzu baada ya kupoteza kwa Raja mkaingia hatua ya robo finali. Je, kwenye kupoteza na National Al Ahly mnaamini kwamba mnaweza mkaenda kufanya kitu nchini Misri na mkavunja ule mwiko ambapo hakuna timu ya Tanzania ambayo imewahi kuifunga National, kwa sababu tayari mshawahi kuwafunga Zamalek pale pale kwao? Hii ni nafasi kwa Simba sasa, unaamini kwamba mnaweza mkafanya jambo kulingana na hizi takwimu ambavyo zinaenda? National hakuwahi kuifunga Simba kwenye ardhi ya Tanzania, amepata ushindi kwa mara ya kwanza.
Simba haijawahi kuifunga National Al Ahly kwenye ardhi ya Misri. Mnaamini kwamba kama mambo yakienda kama ambavyo mnajipanga na kama ambavyo mmegusia swala la nafasi, mnaweza mkafanya jambo?
Historia zimewekwa ili zivunjwe. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho ndio kitu tunachojiamini, na sio zivunjwe tu kwamba anaweza akavunja mtu yoyote. Tunaangalia na dalili. National hajawahi kupata sare hapa Tanzania. Akaja akapata sare msimu huu kwenye African Football League. Lakini mwisho wa siku Simba naye akamwambia haiwezekani. Simba ni mbishi sana. Hataki historia yake na National ifanye nini? Ibadilike au iharibike. Simba naye akaenda, wewe umetoa sare kwangu, umevunja mwiko na mimi naenda kuvunja. Simba akaenda kuvunja mwiko tena na National. Akaenda akatoa sare ndani ya Cairo. Hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo inaenda kupata sare ndani ya Cairo akicheza na National, ni Simba peke yake. Na Simba ile ni sare ya pili, alishawahi kutoa sare vile vile na nani? Na Al Masry ya bila bila. Kwa hiyo Simba hivyo ni vitu vya kawaida, kuvunja, kuweka historia na kuvunja mwiko ni kitu cha kawaida kwake Simba. Kwa hiyo na hii National ndio kwa mara ya kwanza kaja kuvunja mwiko na Simba, kashinda hapa. Simba na anaenda kuvunja mwiko ndani ya Misri, anaenda kushinda ndani ya Misri. Ndio maana mimi nina uhakika sana na Simba. Alafu matokeo yenyewe alipata National ni madogo. Ingekuwa 2-2 mimi ingenistua. Sababu 2-2 unaweza kutafuta goli la kwanza. Yeye akaanza akapaki basi. Mtu akipaki basi kumtafuta magoli mawili ni ngumu. Lakini mtu akipaki basi goli moja bado anajisumbua, goli moja linatafutwa. Yaani tukipata goli moja tu ina maana tayari tunaenda kwenye mikwaju kujiuliza. Akifunguka sasa atafute matokeo tena. Tunaenda naye na yeye anaijua historia ya Simba kwenye mikwaju ya penalti. Na golikipa anamjua Ibra Grade yuko vizuri kwenye penalti. Kwa hiyo anaijua historia iliyomkuta Zamalek. Kwa hiyo kama alivyotoka Zamalek akiwa bingwa mtetezi, na National naye anaenda kutolewa hivyo hivyo. Tofauti kwamba Zamalek alikuja tulimfunga hapa, yeye akaenda kushinda nyumbani kwake. Hii tofauti kwamba National kaja kushinda hapa, sisi tunaenda kushinda nyumbani kwake. Yaani mimi naiona inaenda kuwa hivyo. Yaani swala la goli moja, magoli mawili, mechi ile inaweza ikaisha kwa 2-1, mechi inaisha kwa 1-0, tukaenda kwenye mkwaju wa penalti, National tunamtoa, sisi tuna kipa bora na tuna wapigaji wazuri.
Yes. Bana ticha, miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza mara baada ya mchezo siku ya Ijumaa ni baadhi ya mashabiki, na zimekuwa story kubwa sana kwa namna ambavyo timu ilivyo perform licha ya matokeo kutokuwa rafiki. Binafsi wewe kama wewe, naamini itakuwa umeshazungumza sana vitu vilivyokuvutia zaidi kwenye mchezo ule ambavyo unasema yes, hii ni Simba au hawa ni wachezaji wa Simba, vilikuwa ni vipi?
Kwanza mabadiliko ya benchi la ufundi. Simba imebadilika sana ni kutokana na benchi la ufundi lilokuwepo. Umeelewa? Simba imebadilika. Simba sasa hivi ina defense kwa nidhamu, inacheza kwa nidhamu, ina defense vizuri. Simba ina hold, Simba inafanya nini, ina attack. Yaani kitu kilichonivutia utengenezaji wa nafasi. Umeelewa? Utengenezaji wa nafasi. Na kitu kikubwa kilichonivutia kwenye commitment, unajua mpira una vitu vitatu. Commitment, space and time. Yaani Simba hivi vitu vitatu vyote wamevifanyia kazi, kasoro kwenye space. 50% ya space ni utengenezaji wa nafasi. Simba ametengeneza nafasi. 50% iliyobaki kwenye matumizi ya nafasi ndio Simba imefanya nini? Imekosekana. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba inavutia. Ukianza kwenye commitment, Simba wachezaji wamejituma, kila mtu kamwaga jasho lake, unaliona kila mchezaji amecheza katika kiwango kile kinachotakiwa. Ile Simba tulikuwa tunaambiwa Simba wachezaji wake hawajitumi, Simba wanajituma na wanatumia akili. Maana yake kuna ile kujituma, unaenda wachezaji wamezeeka, lakini mwisho wa siku tunaona wachezaji wanajicommit na wanajitoa. 90% wachezaji wamefanya nini? Wamejituma. Hicho ndio kilichonivutia kwenye commitment. Na uhakika kule Simba watajituma mara mbili ya pale. Na hii swala jamani, Simba kufungwa hapa kwenda kupindua meza, Simba ishafanya. Simba ilifanya mwaka 74. Umeelewa? Simba ilipigwa chuma 4 hapa. Mpaka leo ile rekodi tangu kafu ianzishwe haijawahi kuwekwa na timu yoyote. Simba alipigwa chuma 4 4-0 na Mufulira Wanderers ya Zambia. Simba tukaenda kule tukapindua tukawapiga chuma 5. Tukaingia nusu finali mbele ya rais wao Kenneth Kaunda. Kwa hiyo Simba sio vitu vya kawaida, sasa goli moja chuma 4 watu wameenda wamepindua, itakuwa hii chuma moja tuingie nusu. Na ile nayo ilikuwa ni kuingia nusu hivi hivi.
Zungumzia Mufulira Wanderers, tunazungumzia timu miongoni mwa timu bora.
Ilikuwa ni timu bora barani Afrika. Lakini Simba ilikuwa hatua hii kama robo. Ingawa kipindi kile ilikuwa sio robo finali ya makundi, mfumo ulikuwa ni tofauti, lakini ilikuwa ni robo finali kuingia nini? Kuingia nusu finali. Simba anashinda pale, anapindua meza, anaingia nini? Nusu. Kwa hiyo hata na Simba mimi naona anaenda kurudia historia yake mwaka 74. Katufunga moja, sisi tunaenda kumtia chuma 2 mpaka 3 kule.
Simba anapita, wewe niamini mimi.
Jeuri inatoka wapi?
Jeuri inatoka na angalia statistics na angalia na standard ya Simba. Simba standard aliyojiwekea ana uwezo wa kucheza na klabu yoyote barani Afrika kwa sasa. Kwani tumekutana na timu namba 2 barani Afrika, alomtoa timu namba 2 barani Afrika ni nani? Si Simba, sikamtoa Wydad. 1-0 hapa 2-0. Head to head Simba na goli 2 ana 1. Kwa tulimzidi goli hili tumemtoa. Huyu ni namba 2. Huyu tulocheza naye si namba 1, namba 1 na namba 2 hao hakuna tofauti. Na hao si ndio waliocheza finali ya klabu bingwa. Aliyocheza finali wa kwanza tushamtoa, huyu wa pili. Maana yake tukimtoa huyu finali tunaenda kucheza sisi. Sasa unashangaa kama katolewa namba 2, huyu namba 1 inashindikana vipi?